Sehemu ya nne inaendelea. Sehemu ya nne inaendelea. Tuangalie hii Pasaka iliyofanywa hii, imefanywa na dini zote. Na watu wengi wamesema wao ni walimu, wamesema wao ni mitume. Jamani, sisi ni watumwa wa Kristo, sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Sisi sio manabii, sio watumishi wa makanisa, sio watumishi wa madhehebu. Sisi ni watumishi wa Kristo. Tunahubiria watu waache dhambi, wamwamini Yesu Kristo, wapate uzima milele. Tunawahubiria watu waache dhambi katika Yesu Kristo. Tunawahubiria watu waache pombe, tunawahubiria watu waache ufilaji na ulawiti na ulevi katika Wakorinto wa kwanza 6:9 mpaka 12. Tunawahubiria hiyo mistari sana, watu waache. Waache ushoga, waache ulawiti, waache ufilaji. Hivyo vitu ni dhambi, wala sio mpango wa Biblia. Ni kitabu kimoja tu duniani kinachoambia watu waache dhambi, ni Biblia peke yake. Hebu ukisoma hiyo Wakorinto wa kwanza 6:9, sinasema tuache ulawiti, tuache ufilaji, tuache ushoga, tuache pombe, tuache uzinzi, tuache uchawi. Mbona hawa watu wote wa dini hivi vitu wanavifanya? Huyu askofu Anglikana alikuwa na skendo za ushoga. Huku Katoliki kila mwaka wanaazimisha mashoga kanisani kule. Utakatifu uko wapi? Imani ya kweli iko wapi? Ni katika Yesu Kristo tu. Hizi dini sio mpango wa Yesu Kristo. Hizi dini ni mpango wa shetani, ni mpango wa mwanadamu kupata ugali, kudanganya umma. Tumwamini Yesu Kristo tupate uzima milele. Kitabu cha ukweli kinasema wafilaji na walawiti hawataurithi uzima milele. Hebu ngoja nisome ile andiko, maana nalinukuu tu huku silisome. Tuangalie jamani, hizi imani jamani ni hatari, zinapinga Biblia, zinawapinga watumishi wa kweli wa Biblia. Watumishi wa kweli wa Biblia tuko, watumishi wa haki tuko. Tunaongea kabisa dhambi, tunahitaja waziwazi bila uoga. Bila uoga. Wakorinto wa kwanza 6:9 inasema. Hapa nishafika Wakorinto wa kwanza 6:9 inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Wewe mwanamke, wewe mwanaume uliyeoa, uliyeolewa, kama umetoka nje ya ndoa, kama ulishawahi kutoka nje ya ndoa, wewe ni mwasherati tu. Wewe ni mzinzi, mshaungana mwili mmoja, inakuwaje msaliti mke wako? Inakuwaje umsaliti mume wako? Hivi vitu havifai. Huo ni uzinzi uliopindukia. Umeoa, umeolewa, huna mamlaka ya kutoka nje ya ndoa wewe. Wewe ni mwasherati. Kama umetoka nje ya ndoa, wewe ni mwasherati. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu. Wewe unayetengeneza sanamu, unalisujudia, unalipigia alama za msalaba, unalibusu, huo ni waabudu sanamu, hutourithi ufalme wa Mungu. Hutourithi ufalme wa Mungu. Yerusalemu mpya ijapo, hutoshiriki. Yerusalemu itakaposhuka kutoka kwa Mungu na Yesu Kristo mwenyewe kuja kutawala na watu wake akiwa kama Mungu Mwenyezi, akiwa kama mfalme, hutourithi ufalme wa Mungu kabisa. Hakuna imani katika Biblia ya kusujudia masanamu. Hakuna imani katika Biblia ya kuheshimu masanamu. Yesu hakuamuru watu wamheshimu kwa masanamu. Yesu hakuandika watu wamheshimu kwa kumchora. Yesu hakuandika watu wamheshimu kwa misalaba. Yesu hakuwasema watu wamheshimu kwa kuchora misalaba. Huo ni upagani. Huo ni ushetani. Jamani, huo ni upagani. Hakuna imani kwenye Biblia inayoabudiwa kwa kuchora. Hakuna imani kwenye Biblia inayoabudiwa kwa kuchonga. Huo ni upagani, ni ushetani, huo ni upinga Kristo, ni uabudu masanamu. Huo ni upagani. Leo mimi ninayeongea haya maneno kwenye Biblia haya nayo yasoma ya ukweli, mimi ndo naitwa mpagani. Je, Biblia imekuwa utumishi wa upagani? Leo mtu anayesoma Biblia na kuyaonyesha matendo maovu anaonyeshwa yeye ndo mpagani. Kwa hiyo tuache kuhubiri injili ya kweli, tuingie kwenye makanisa tukaendelee kuhubiriana upagani. Tuendelee kuchangishana pesa, tuendelee kujenga mahospitali, tuendelee kujenga mashule, tuendelee kujenga magesti, tuendelee kujenga mahoteli. Huo ni Ukristo, ni upagani? Lengo la Biblia ni kuambia watu waache dhambi. Huu unaoongelea leo. Lengo la Biblia ni kuwafanya watu, kuambia waache dhambi fulani ambayo Biblia imesema. Leo sisi tunaosema haya tunaonekana ndio wabaya. Tuendelee kuchangishana hela, tuma hela kwenye namba hii, tuma sadaka yako kwenye namba hii utabarikiwa. Yule mtu najua maisha nayo aishi ni maisha gani? Mbona mwambie aache dhambi? Mwambie aache uasherati, mwambie aache uzinzi, mwambie aache kuabudu masanamu, mwambie ile masanamu leo yachonga hela yachome moto yafai, ile ni dhambi. Haya, inaendelea. Au hamjui ya kuwa, hii 9 nairudia 9, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Nimeifafanua hii vizuri kabisa, nimeitaja. Wala waabudu sanamu nimeitaja vizuri, wala wazinzi.
Wewe ambaye unamwamini Yesu Kristo, hujaoa, hujaolewa, unaendeleaje kukubali kulala na mwanamke, kulala na mwanaume wakati bado hamjakubaliana kwamba mtaishi pamoja? Ukiachwa, ukiachika na uko ndani ya Yesu na unafanya uzinzi. I say, we pole sana say. Unamchafulia Yesu Kristo jina lake. Unachafua utakatifu wa Yesu Kristo, unachafua utakatifu wa mwili wako, maana mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wako ni mtakatifu, ushakuwa mtakatifu katika Yesu Kristo. Sasa si ndio unaoruhusu hao watu wengine waone wote hawafai? Hasa hizo dini kazi yake ni nini? Kufundisha huko makanisani, kuchukua hela. Kazi yake ni nini? Kazi ya kanisa ni nini? Mimi kama mwalimu wa maskofu, mimi kama mwalimu wa wachungaji, mimi kama mwalimu wa Biblia nakemea hivi vitu havifai. Watu wanawadanganya, watu wanadanganyika. Washerati wamejaa sana. Ukija kuangalia makanisa mengi, wanawake ambao hawajaoa na watoto wengi, wanaume ambao hawajaoa na watoto ni wengi. Wanawake, hakuna mwanamke ambaye msichana kuanzia miaka 18 ambaye hana mpenzi na hajaolewa kwenye makanisa haya. Uasherati mtupu. Biblia mbona inakataa? Mnaisababisha Biblia ionekane ni uongo. Nyinyi mnasababisha Biblia ionekane ni uongo. Na mnasababisha sisi tuonekane ni waongo kwa sababu mtaki kuyatia haya maandiko. Mnatofasiri, mnaweka, mnapigisha makona makona mengi ambao vitu hivyo havifai. Kusanyiko langu mimi katika Yesu Kristo la wanafunzi wanaomwamini Yesu Kristo linaitwa kusanyiko la wanafunzi wa Yesu Kristo. Tunaonyana, tunafundishana, unakaribishwa mtu yeyote. Tunakusanyika kwa mwezi mara mbili. Tunachangishana sadaka vizuri kabisa. Sadaka yetu tunachangishana, uwe na milioni 10, uwe na milioni 100, uwe na 50,000, uwe na 500, uwe na 50. Tunaichukua ile pesa, tunaipelekea watoto yatima siku hiyo hiyo tunapomaliza mafundisho yetu na kuonyana. Ile sadaka tunapokuwa tumeitoa inahesabiwa ni shilingi ngapi, tunaigawa makundi 10 au makundi 20 au makundi 30 kutokana na wahitaji tuliowaona kwamba wana mahitaji, tunawapelekea siku hiyo hiyo. Hatumpelekee mtu mwenye mikono na miguu, tunampelekea yatima, mjane na wahitaji na walio ambao wana uhitaji. Hatumpelekee mtu. Sisi tunafanya kazi kila siku kwa lengo la kuwasaidia watu. Kwa hiyo tunapokusanyika huwa tunapigia mbiu sana tuwasaidie watu kwa njia hiyo. Jamani, ukija kuangalia hapa, wasanamu, wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti. Hivi vitu vinapigiwa mbiu sana na watu wanalawiti, wanafila, wanafanya kila kitu, kila aina ya uchafu, na ni wanajiita Wakristo. Sasa Biblia mbona imekataa hivi vitu? Vinafanyika vipi sasa? Biblia imekataa ulawiti, ufilaji, imekataa. Biblia imekataa kabisa. Hawataurithi ufalme wa Mungu. Imekuwaje huyu Mungu leo wa wachungaji wa watumishi anaingia makanisani na wafundisha hivi vitu wafanye, na wanakutana na wanabariki? Biblia jamani ni nzuri. Anayekataa Biblia huyo atakuwa hana akili timamu, atakuwa amechanganyikiwa. Wewe Muislamu, kama Biblia yako, kama eti Biblia, kama msafu wako umekataa hivi vitu waziwazi kama Biblia ilivyosema. Hebu tusomee tuone. Tusomee kama ilivyoandikwa hivi. Inakataa. Huo msafu wako kama unasema unakataa, tusomee kama unakataa kweli. Tusiongee uongo uongo, tusipindishane. Tunaikataa Biblia, tunaikataa imani ya kweli katika Yesu Kristo, tunafuata imani ambazo hazipo. Dini ni mpango wa shetani. Biblia inasema kabisa masanamu ni dhambi. Wao wanatengeneza masanamu na yaheshimu. Wasabato wametengeneza msalaba. Msalaba umeingiaje kwenye usabato? Zile nembo zimeingiaje kwenye usabato? Hebu tuangalie hapa katika Wakorinto wa kwanza 8. Hii Wakorinto tunaendelea nayo. Alafu tunakuja kwenye sabato ya kweli ni ipi? Hii ni sehemu ya 4. Sehemu ya 4 tuangalie sehemu ya 5.